Naamini kwa mashabiki wa Simba kwa hivi sasa taarifa za Fadlu Davids kutaka kuondoka ndani ya Simba zitakuwa zimekwisha kuwafikia. Tetesi ambazo kwa hivi sasa zipo on point kweli kweli, si vyombo vya habari vya ndani wala vyombo vya habari vya kimataifa, basi vyote vimeweza kupata kuandika kuhusiana na tetesi hizo ambazo kwa sasa zipo za moto kweli kweli. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said ameweka wazi kuhusiana na sakata zima la Fadlu Davids kutaka kuondoka ndani ya Simba Sports Club na mbadala wake ambaye anatajwa kutimkia au kutua ndani ya viwanja vya Msimbazi pale Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa salama salmin. Sasa kwanza kabisa kwenye sababu ni kwamba Jemedari Said ameweka wazi kuwa Fadlu Davids anahitajika na klabu ya Raja Casablanca, ndio maana yeye ameona ni bora aondoke kwa sababu amewekewa donge nono kweli kweli. Na ukizingatia kwa Tanzania hapa anaona kwamba kuna mambo hayamwendei sawa ndani ya Simba, na juzi ametoka kufungwa na klabu ya Young Africans na pressure imekuwa ni kubwa, kwa nini Yanga inaifunga Simba? Basi Fadlu Davids akaona isiwe tabu na ofa nzuri imeshatoa mezani, kwa nini sasa mimi nisitumie hiyo ofa bwana? Na ukizingatia kwamba msimu uliopita Fadlu Davids amefanya vyema kweli kweli, amefikisha Simba kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na jina lake limezidi kuwa kubwa zaidi. Sasa ni nani ambaye anatajwa kuwa ni mrithi wa Fadlu Davids kama ataondoka ndani ya viwanja vya Msimbazi? Maana jitihada za kumbakisha pia zinaendelea, lakini yeye msimamo wake ndo huo, anataka kutimka. Anatajwa kocha wa Harambee Stars kutoka pale Kenya, Benni McCarthy, ambaye huyu amefikisha Kenya kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya CHAN ambayo imemalizika, ambapo Kenya, Tanzania na Uganda walikuwa ndio wenyeji wa michuano hiyo, na Benni McCarthy anaonekana kuwa ni kocha mwenye uzoefu mkubwa kutokana na kusakata soka pia barani Ulaya kabla ya kutimkia kwenye hiyo nafasi ya ukocha. Hali kadhalika anatajwa kocha Miguel Gamondi kutoka pale Singida Black Stars kwamba anaweza katimkia kuokoa jahazi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Lakini hapa kwa Miguel Gamondi kama ni kweli atatoa ndani ya Msimbazi, basi itakuwa ni historia nyingine kwa kocha aliyewahi kuifundisha Young Africans kwenda kuifundisha Simba, na hasa kwa siasa za soka la Tanzania. Haya, tukae tusubiri, lakini anatajwa kwamba naye pia huenda akatua kama mbadala wa Fadlu Davids endapo makubaliano yao au mazungumzo yao hayatafika tamati, kwa sababu mpaka hivi sasa viongozi wa Simba wanaendelea na mazungumzo. Kwa habari zilizopo, tetesi zilizopo ni kwamba wanaendelea na mazungumzo kuhakikisha kwamba Fadlu Davids anabadili msimamo wake, kwa sababu timu ameisajili yeye. Sasa akiondoka tena itakuwa vipi? Wachezaji ambao wamekuja kutokana na ushawishi wake watajisikia vipi ndani ya Simba? Ndio kitu ambacho sasa kinazidi kuwafanya viongozi watake kumbakisha Fadlu Davids. Kumbuka kwa mchezaji ambaye ndo kwanza ametoa ndani ya Simba alafu aliyemshawishi akaingia, au mchezaji anafika alafu naye anaondoka, kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia inakuwa inamtoa kwenye njia. Ndio maana viongozi wanapambana kuhakikisha kwamba we bwana, wewe ndio mbeba maono, wewe ndio ambaye ulisajili hii timu, kwa nini sasa wataka tena kuhepa bwana? Hata kama umepata ofa nono, basi na sisi pia tutakuongezea ofa yako ili uendelee kusalia ndani ya viwanja vya Msimbazi. Yote kwa yote, tusubiri tuone ni Fadlu Davids atatimka au atabaki. Hiyo bado ni sentensi ya Kiswahili ambayo inahitaji kuteguliwa kitendawili hicho.